Faraji, mambo vipi?
Safi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, unajua ni wazima, afu inawezekana.
Uko poa?
Yeah.
Bwana, umeutazama mchezo wa KMC dhidi ya Dar es Salaam Young Africa, mwenyeji akikubali kudondosha alama tatu na hali yake ikiwa ni dhaifu hali. Kwanza uliutazamaje mchezo?
No, ni good game kwangu mimi, nafikiri ni miongoni mwa michezo michache ambayo KMC wamecheza vizuri tactically, kimbinu. Kuanzia dakika ya kwanza naweza kusema mpaka dakika ya mwisho hawajaonekana kuvurugika sana kwenye mpango wao. Tangu awali, unajua, tangu kwenye warm up walionekana kufanyia mazoezi namna ya kuwa pressurize Young Africans kwa namna walivyokuwa wanafanya mazoezi yao kwenye warm up, na hata tangu dakika ya kwanza ni KMC ambao pasi na mpira wanakuwa ni 4-2-4, yani wale watu wanne wa juu wanaanzia kwenye mstari wao wakati kuwazuia Young Africans kuja kwenye eneo lao wasipokuwa na mpira. Wakipata mpira zaidi maeneo yao hatari yanakuwa ni pembeni, mara nyingi ni pale alipo Eric Mwijage. Kwa nini Eric Mwijage? Kwa sababu ya kasi yake, wamemtumia mara kadhaa na ameonyesha mara kadhaa kujaribu kuadhibu Young Africans. Kipindi cha kwanza ipo ambayo ilileta hadi kidogo mushkeli, na amekuwa na game nzuri. Kwa upande wangu imekuwa ni game nzuri kwa KMC. Unajiuliza kwa nini hakucheza hivi michezo mingine yote mpaka wanafikisha kuwa na alama 9 kwenye michezo 21 sasa. Kwa hiyo mimi nimependa namna ambavyo wamecheza, nimependa namna ambavyo wamewapa ushindani Young Africans.
Japokuwa na ushindani wote ambao wameutoa KMC, unahisi walikwama wapi zaidi mpaka kipindi cha kwanza? Kama walifanikiwa, walienda half time wakiwa ni bado timu zote mbili hazijafungana, lakini kurejea kipindi cha pili wakashindwa kuidhibiti Dar es Salaam Young Africa na kuruhusu bao. Unahisi walifeli sehemu gani zaidi?
No, KMC hawajafeli, ni ubora wa Young Africans. Yaani kile ambacho Allan Okello alikifanya alihitajika akifanye tangu kipindi cha kwanza. Ni vile tu mahesabu yawezekana ya mwalimu na mipango ya mwalimu haikuwa hivyo. Mara nyingi wakawa wanapokea mipira wanalazimisha kuingia kwenye box, na kwenye box ni ngumu sana kwa sababu ya vile ambavyo walikuwa wengi wanajicontain kwenye box. Nimekwambia 4-2 4-2-4. Kuna muda anashuka Ken Ali Mwambungu, anakuwa watu watano. Kuna muda Kevin Tondi Junior naye anashuka vile vile, wanakuwa watu sita. Kwa watu sita kwenye box ambao una washambuliaji wako wanne, watatu, ni ngumu sana kupata chochote. Lakini umeona namna ambavyo second half mabadiliko ya kumweka Sheana Hamisi Ibrahim ameweza kuwabadilishia Young Africans options, amewapa options Young Africans kivipi? Sheani ni mzuri kwenye shooting, anaweza kushuti kuanzia nje. Nafikiri hata ile pass ambayo ameenda kuipiga kwa Allan Okello, inawezekana KMC kuwa anawaza anaenda kushoot, lakini akamtafuta Allan Okello. Mimi nilichokipenda kwenye lile bao ni receiving na turning ya Okello. Unajua akapokea mpira akiwa ameangalia katikati mwa uwanja na katana na kana maamuzi ya kushuti haraka. Ni si kwamba KMC walifeli, ni kwamba Young Africans waliukumbuka ubora wao kwenye hiyo moment.
Ni maneno yamekuwa mengi ya sasa, ni mechi hizi tatu. Ni wengine wanasema kwamba kiatu cha Dar es Salaam Young Africa ni kikubwa kwa mwalimu Pedro Goncalves, na siku baada ya siku ni kama Yanga ile kuna sehemu naiona inasheke. Je, wewe unakubaliana kwamba mwalimu Pedro kuna sehemu anakosea ndani ya kikosi cha Yanga?
Sasa mfano kama leo ulitaka nani aingie kwa lile bench? Yani no, yani mimi ninachokimaanisha, this is football, kuna ups and downs kwenye mpira. Haikuwa hivi Young Africans wakati msimu unaanza ikiwa na Romain Folz. Yes, wakati msimu unaanza ilionekana Romain Folz ameelemewa sababu ya wachezaji waliokuwa wamesajiliwa Folz, na akaja Pedro Goncalves. Ni ngumu sana kusema ameelemewa sababu wale wachezaji tuliona kumbe walikuwa hafai kwa kile ambacho alikiweka kama input, kina Celestine Ecua, Musa Balakonte, Andy Boyeli, ni kama walichelewa kulink up kwenye timu yenyewe. Kwa hiyo kuweka msalaba tena kwa Pedro Goncalves mimi nafikiri si sahihi. Mimi nafikiri Young Africans inahitaji maboresho makubwa sana kwenye squad ili waongeze squad depth yao. Mfano leo unawaza amekosekana Pacome Zouzoua, unaona wame struggle ukilinganisha na squad ambayo ilikuwepo last season. Yes, inatokana na ubora wa KMC kwenye mchezo wa leo, lakini bado huwezi kumlaumu mwalimu. Yaani yeye kafanya kila kitu. Mfano Pedro angekuwa ni mwalimu mbovu, sababu alofanya kumtoa yao isingefanyika. Kwa nini ameifanya ile? Sababu ameona hao hawaji. Kwa nini uendelee kuwa na walinzi wengi wakati watu hawaji, na unaweza kuweka washambuliaji wengi na wakakusaidia? Na of course ni sababu ambayo imeenda kumzalishia bao. Kwa hiyo mimi sidhani kama mwalimu Pedro hafai. No, ni pressure tu, unajua ya fans wamezoea kuiona Young Africans zinashinda tano kila siku, lakini huo sio mpira. Mpira kuna siku unashinda nyingi, akija vibaya mtu, kuna siku utashinda chache kama mtu atakuwa vizuri, na kuna siku utatoa sare kulingana tu na mpinzani.
Performance ya Dar es Salaam Young Africa unaiona wanaweza kwenda kutetea kile ambacho wanacho mkononi mwao, manake ni mabingwa watetezi. Unaona nafasi hiyo kwa performance yao inavyoenda?
Kwa timu ambazo wamebakiza, of course, na tunaijua ligi yetu, unajua Pengine challenging team inawezekana ikawa ni Azam FC kwa sababu ya ubora wao, na hata hivyo mara ya mwisho waliscore, ndio hivyo walishinda wao Young Africans. Kwa hao wengine wanaweza kacheza. Game ya leo imekuwa ngumu sababu KMC they need to prove, yani na hawana cha kupoteza. Kwa hiyo usitegemee michezo mingine yote kuna watu wataenda kucheza na Young Africans na wakawa locked hivi wakacheza low block hivi, sababu wanajua mkichelewa mnaenda kumfuata KMC, inawezekana ambaye anaweza akashuka daraja.
Maanake kwa maneno hayo bado unawapa asilimia.
Yeah, bado ana asilimia. Unajua ingekuwa ni international competitions, Champions League na wapi, ungesema dhahiri kuna watu watambadilikia. Lakini kwa hapa kwetu nafikiri kizingiti kikubwa kuna namna amekimaliza dhidi ya Simba, ameokota alama 2 kwenye michezo miwili. Dhidi ya Azam bado ana nafasi ya kufanya chochote na shaokota moja kwenye mchezo wa kwanza. Kwa hiyo unaanza kufikiria yes, chochote kinaweza kikatokea, lakini kwa asilimia kubwa alama 5 kwenye ligi yetu na umebakiza michezo 9, michezo 8. No, ni kitu kikubwa kwa yule ambaye anakuwa nazo.
Mimi nikushukuru sana Faraji.
Shukran sana.